Na Miraj, na hakuna mtu aweza kulikataa hili kwa sababu lipo katika Al-Qur'an Al-Karim. Isra imezungumziwa katika Surat Al-Isra ama Surat Bani Israil katika jina lingine, na Miraj imezungumziwa katika Suratun Najm. Yote yako. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kwa hivyo tukubaliana kwa tukio hili liko. Njooni tukae tuangalie masomo gani ambayo kwamba tunayapata katika muujiza kama huu wa Isra na Miraj. Ni durus zipi na ibar, masomo gani na mazingatio ambayo kwamba tunatoka nayo. Masala ya lini na nini tuache kando kwa sasa. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada mingi aliyopitia, na khutba ya mwisho ambayo kwamba tulikuwa nayo hapa ni khutba ya Alham. Tukasema jeshi mkubwa zaidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hamu ambayo kwamba inamsibu mtu. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipatwa na hamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia mazito, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam. Hii safari ya Isra na Mi'raj haikuja hivi hivi, imekuja baada ya kupitia mabonde na milima, baada ya kupitia maswaibu na mashakil mingi Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na ndo tukasema baada ya dhiki ni faraja, ishtaddi ya azmatu tanfariji qad adhana lailuki bilbalaji, yani kila kiza kinapokuwa kingi ndo ishara ya kuwa alfajiri imekaribia, mwangaza upo karibu kutoka. Sayyiduna Yusuf alayhi salam asingekuwa azizu Misra kama sikupitia yote yale aliyopita, kutupa na ndugu zake katika kisima na kutiwa jela na mitihani yote iliyomsibu katikati kwa muda wa miaka 40, maulama wasema yuko mbali na babake mpaka mwisho amefika kuwa ni azizu Misri. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka kuja kuandaliwa safari kama hii tukufu, safari ya al-Isra wal Mi'raj, safari ambayo kwamba ina pande mbili, kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, kisha Baitul Maqdis mpaka Sidratul Muntaha. Hakuandaliwa isipokuwa baada ya kupitia mazito mingi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wameingizwa katika hisar miaka, wakasumbuliwa, wakanyimwa vingi, mpaka mwisho Rasulullah na masahaba zake wakala majani ya mti, likosa chakula, bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wanatoka katika hisar, anafiliwa na mke wake kipenzi chake aliyekuwa sanadi yake na ngome yake Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, aliyemnusuru kwa hali na mali. Anafiliwa na Sayyiduna na ammi yake Abu Talib ambaye kwamba alikuwa akimnusuru kutokamana na vitimbi vya Makureshi. Wawili wazito katika maisha yake wanamuondokea Rasulullah, mpaka ukaitwa Amul Huzn, mwaka wa huzuni. Anaona ngome zimemwondokea katika mji wa Makka, anajaribu kutafuta nusra katika mji mwingine. Nende wapi? Karibu, ambapo kwamba ni Taif. Anakwenda kwa Banu Thaqif Taif. Akifika Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akiwalingania Banu Thaqif, wanawatoa vijana wao na masafihi wao kumpiga mawe. Anapurwa mawe mpaka damu ama miguu inarua damu. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo masomo gani ambayo kwamba tutatoka nayo katika safari kama ile? Hii ndio swala muhimu, na kila mmoja ana nasib, ana fungu ya masomo katika safari kama hii. Wewe kama daia, kama mlinganizi, unatoka na masomo gani katika safari kama hii? Leo ukisema umefanyiwa vitimbi, umeudhiwa, umesumbuliwa, umetupiwa maneno, umefanyiwa kufanywa, swali linakuja, ushapurwa mawe mpaka miguu ikaroa damu kama alivyofanyiwa Rasulullah? Ushafika kiwango cha kula nyasi ama majani ya mti kama alivyofanya Rasulullah na masahaba zake? Sasa masomo gani ambayo kwamba unatoka nayo ya kidawa katika safari kama hii? Wewe kama mfanyabiashara, kutokamana na mashahidi aliyoona Rasulullah katika safari kama hii, masomo gani unatoka nayo? Wewe kama mwanasheria, hukumu gani za kisheria ambazo kwamba unatoka nazo katika safari kama hii? Yani kila mmoja ana fungu la masomo katika safari kama